Tukiachana na taarifa yake Brian, manusura wa mkasa wa unywaji pombe katika kaunti ya Migori wanaendelea kupokea matibabu katika vituo kadhaa eneo hilo.
Watu 9 waliaga dunia baada ya kubugia pombe hatari.
Madaktari katika hospitali ya matibabu maalum ya Migori walisema waathiriwa wanne wangenusurika iwapo wangelipa matibabu mara moja.
Mary Ntabo ambaye si jina lake halali alikuwa miongoni mwa watu 7 waliopelekwa katika hospitali ya maalum ya matibabu ya kaunti ya Migori baada ya burudani lao la kubugia pombe kugeuka kuwa mkasa. Ntabo anasema kuwa alikuwa akipita nyumbani kwa mgemaji wa pombe hiyo katika kijiji cha Mabera akielekea kumwona rafiki yake alipoalikwa kwa kinywaji.
Ni macho tu.
Macho sioni.
Katika kitanda kilicho karibu kuna manusura mwingine kwa jina Esther Gati ambaye pia alishawishiwa kubugia pombe hiyo.
Onja sasa wewe kwani nakataa? Nikaonja, tukafanya tukatoka tukaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, kufika nyumbani asubuhi sisi hatuko tunasikia kitu chochote kwa mwili. Sasa ndio kijana mwingine akakuja baadhi ya hao tu tulikuwa hapo tulienda tukapata wanakunywa. Akaniambia wewe unasikiaje? Nikamwambia sijasikia kitu. Kwani nini? Akaniambia wenye wote walikunywa ile pombe mwenye alionja tukimbilie madaktari. Watu wamekufa wamemalizika.
Mika Ndoro ambaye ni muuguzi anasema kuwa wawili hao wako katika hali nzuri na wataruhusiwa kwenda nyumbani pindi tu baada ya hali zao kuimarika zaidi.
Four of them, and the four of them, one died, and still the three are still surviving and they are doing well on treatment, except one is on, the one has lost the sight and they cannot see. So the two are also doing well on treatment.
Mary na Esther wako katika wodi ya kibinafsi pamoja na manusura mwingine huku wakianza kubaini hali yao halisi. Dorin Arange, Darubini.